Daraja linalounganisha wilaya ya Geita na Nyang'hwale mkoani Geita limesombwa na maji na kusababisha wakazi wa wilaya hizo kukosa mawasiliano, hali ambayo imechangia kupanda kwa bei za bidhaa kutokana na wafanyabiashara kutumia gharama kubwa za usafirishaji. Wakizungumzia adha hiyo, wakazi wa kata ya Bulela wilayani Geita na wakazi wa kata ya Kaboha wilayani Nyang'hwale wamesema ni zaidi ya mwezi mmoja sasa tangu daraja hilo lisombwe na maji, hali ambayo imetatiza huduma za kijamii, huku wakiomba serikali kuchukua hatua za makusudi kuwasaidia.
Barabara imeshakatika. Naona watu tunakuta maji yamejaa hapa, mwisho wa siku watu wanaenda na hii daraja. Huduma mbalimbali unashindwa kupata. Watu inabidi wapate huduma kutoka mjini. Sasa huduma zinakuwa ndogo. Sasa hii serikali tunaiomba labda ituwaishe mapema, tafute mbinu mbadala ya kutengeneza hii barabara, maana imeshakuwa ngumu, changamoto ndefu kabisa.
Changamoto kubwa sana katika kwa hili daraja hili, maana tunatumia gharama kubwa kufanya mizunguko yetu upande wa mafuta, na bado tulikuwa tunatumia mafuta ya shilingi 10,000 kutoka Kasama kwenda Msala kwenda na kurudi, lakini sasa hivi inakulazimu kutumia mafuta ya shilingi 20,000 mpaka 20 kwenda na kurudi. Tulikuwa tunaomba serikali tufanyie msaada kutengeneza hili daraja, kwa sababu sasa hivi kwanza imekata mawasiliano. Tukitokea labda mtu amepata labda shida labda kuugua, yani inakuwa ni changamoto sisi ya kuweza kumpa msaada.
Daraja limevunjika takribani mwezi mmoja umekata. Kwa changamoto tulizonazo ndo tunahangaika kuvuka ili daraja, tunavuka kwa kupitia maji haya kama mnavyoona, gari zinashindwa kupita, mtu lazima avushwe. Kama una pikipiki lazima usukumwe ili upate kuvuka ili uendelee na safari zako. Tunaomba tu serikali tusaidie ili tupate fursa ya kupita kwenye daraja letu, tuendelee kufanya kazi zetu kama kawaida.
Kwa upande wake, wakala wa barabara za mjini na vijijini TARURA mkoa wa Geita, Mhandisi Chacha Moseti akizungumza kwa njia ya simu amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kwamba TARURA mkoa wa Geita tayari imeshaomba fedha kwa ajili ya kurekebisha miundombinu ya barabara iliyoharibiwa na mvua zinazoendelea kunyesha ikiwemo daraja hilo.
Yaani mpango huo tu miongoni mwa kazi ambazo tumepata shida ambazo tumeomba fedha kwa ajili ya dharura kurejesha miundombinu iliyoharibika. Hilo nalo ni maana moja kati ya barabara zilizo katika kabisa, hiyo ni miongoni mwa barabara zilizo katika kabisa. Kwa hiyo tumeomba tuweze kuinusuru, na wakati wote mambo yatakapokuwa yamekaa sawa tutarejesha hiyo hali iliyo katika hapo. Lenyewe linahitaji karibia shilingi milioni 700. Hiyo ni kwa ajili ya kujenga daraja jipya, lakini kwa ajili ya kurejesha miundombinu watu waendelee kupata huduma tunahitaji kama milioni 200. Hivi niwaombe tu wananchi kwa kweli waendelee kutupa tu ushirikiano, ila niwape pole kwa sababu sasa barabara imepatika na imekatika na hawapati huduma iliyo nzuri, lakini serikali iko makini na inalishughulikia kwa haraka zaidi ili kurejesha hii miundombinu.
Evans Mbiakado, Storm FM.